Mungu akitaka kuinua biashara yako, kwanza ataishusha chini. Akishaishusha afu anavyokuinua, anakuinua mara mbili zaidi. Sema tena amina. Mungu akitaka kuinua uchumi wako, kwanza atakausha ule uliopo. Sema amina. Atakushusha kidogo. Hakuna aliyewahi kuruka amesimama hivi. Mimi nikiwa hivi ukiniambia ruka siwezi, lazima nishuke kwanza, nichukue kasi ndio niweze kuruka. Kweli si kweli?
Kweli.
Kadri ambavyo unaenda juu zaidi, kumbuka yule ambaye Mungu anamuinua anampeleka viwango vya juu sana, huwa anamtoa kwanza chini sana. Kadri ambavyo gorofa linapanda viwango vya juu, ndivyo ambavyo misingi yake pia imeingia chini. Kwa hiyo unapoona unashuka chini kiuchumi, usianze kutafuta mchawi ni nani. Pengine Mungu anakuimarisha misingi ili akikuinua amekuinua viwango vya juu kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Wale ambao Mungu huwa anawapa heshima huwa kwanza wanadharaulika.
Amina.
Hata na watu hao karibu watasikia, bwana huyu hamna kitu, huyu ameisha, huyu hafai, huyu hafai, ataona cha moto. Wakati wanasema ataona cha moto, ndipo Mungu anafanya njia pasipo na njia pale pale. Sema amina. Ashukuriwe Mungu aliyesema umuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Ndio.
Yule mnyonge aliyekalishwa mavumbini, amekataliwa na watu, anaonekana ni mchafu, kiuchumi hana kitu, kimaisha hana kitu, hana jina ambalo limeenea kubwa, hana sifa nzuri mtaani.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Maandiko yanasema Mungu anamuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Amina.
Walikomkatia mtu tamaa, Mungu anakusafisha tena, anaenda kukuweka juu kwa jina la Yesu. Pale walipokukimbia watakutafuta wenyewe kwa jina la Yesu. Kinachoponza watu ni kitu kimoja tu, anatamani apendwe na jamii nzima, apendwe na mtaa mzima, apendwe na kijiji, apendwe na ukoo mzima. Yesu mwenyewe alikuja duniani akupendwa. Wewe upendwe, wewe ni nani? Sema amina. Upendwe wewe ni nani? Tena mtu ambaye ana nyota ya mafanikio, mtu ambaye ana maono ya baraka, huwa anakuaga na vita kuchukiwa sana bila sababu. Sema tena amina. Sema tena amina. Jiulize, kwa nini wananichukia? Kuna watu wengine Mungu anawatoa kwako makusudi. Sema amina.
Amina.
Unaweza ukawa na rafiki unasema kama uji na mgonjwa, yaani kama pete na kidole, huyu ni rafiki yangu, siri zangu namwambia, naweza kwake ananiambia. Sema amina.
Amina.
Kumbe Mungu akaangalia, huyu hapa, huyu ndo anayemzuia asibarikiwe. Kifuatacho ni nini? Mungu amtenganisha kuache wewe kule. Unaanza kumpigia simu, hey, Fabiola mwenzako umenisusa, naye amna, mambo tu ni mengi, niambie kama nimekukosea nikuombe msamaha. Wapi? Mtafute Mungu, usitafute urafiki na wanadamu. Hayupo aliyefanikiwa kwa kuendekeza urafiki na wanadamu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Utaambulia maumivu.